Tume ya Kitaifa ya Mazungumzo ilisema kuwa wadau wote watano wameweza kukamilisha kubainisha ajenda zao katika awamu ya mazungumzo yanayofanyika mji wa Addis Ababa. Tume ilisema kuwa wadau hao pia wamechagua wawakilishi ambao watawasilisha ajenda zao zilizopangwa kwenye jukwaa kuu. Jukwaa la mashauriano lililoratibiwa na tume kwa lengo la kukusanyika ajenda zimeendelea kwa siku ya saba. Hivyo basi, katika kikao cha siku ya saba leo, wadau wote wamekubaliana kuwakilisha ajenda ambazo tayari wameziandaa kwenye jukwaa kuu kupitia wawakilishi wao. Wakati wa ratiba inayofuata, wawakilishi na tume watafanya kazi kwa pamoja kupanga upya ajenda kulingana na udharura na umuhimu wake. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka kwa tume, kongamano la mashauriano litafanyika Jumatano. Hii ni baada ya ajenda zilizopangwa upya kuwasilishwa kwa mkutano mkuu unaozingatiwa kama ajenda za jiji. Wadau hao ni pamoja na wawakilishi wa jumuiya, vyama vya siasa, sehemu za kisheria, kiutendaji na mahakama za serikali, taasisi na vyama pamoja na watu mashuhuri. Taasisi ya masuala ya kigeni Jumanne imezindua mafunzo ya siku 4 kwa wanadiplomasia wa Sudan Kusini katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa. Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo hayo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo, Jafar Bedru, alisema kuwa mafunzo hayo yatasaidia kuimarisha manufaa kati ya nchi hizo mbili na kuleta uelewa wa kikanda. Wanadiplomasia wana nafasi kubwa katika juhudi za kudumisha amani endelevu na maendeleo, alisema Jafar na kuongeza, lengo la mafunzo hayo ni kuzuia migogoro, ujuzi wa usimamizi na pia kuboresha uwezo wa kidiplomasia na wanadiplomasia. Alisema wanadiplomasia wanafanya shughuli tofauti kuwezesha kuzuia mambo mbalimbali kama majanga ya asili yanayosababishwa na mwanadamu pamoja na juhudi zao za kudumisha amani na utulivu. Ethiopia imekuwa ikichangia katika kudumisha amani na maendeleo nchini Sudan Kusini, Jafar alisema na kuongeza, nchi hiyo pia imekuwa ikishiriki mambo mbalimbali ya rasilimali na Sudan Kusini na kutaja usambazaji wa nishati ya umeme Sudan Kusini katika suala hili. Mkurugenzi mkuu wa masuala ya Afrika na Wizara ya Mambo ya Nje, Balozi Fisseha Shawel, Balozi wa Sudan Kusini nchini Ethiopia, Natalina Edward, pamoja na viongozi wa taasisi hiyo walikuwa katika ufunguzi wa kongamano hilo la mafunzo.